Wiki hii kwenye makala ya Mwanamke Bomba tunamwangazia Hellen Nkuraiya kutoka kaunti ya Narok ambaye licha ya changamoto za mila na desturi ya jamii hiyo ya Wamaasai ameibuka na kutetea hadhi ya mtoto wa kike katika kaunti hiyo.
Naitwa Hellen Nkuraiya. Mimi ndio founder na director wa hii shule ambayo inaitwa Enkitenglepa School na inamaanisha ng'ombe. So hii center inaitwa Our Cow School. So nilianzisha hii rescue center the year 2009, na sababu nilianzisha hii center ni kwa sababu wasichana katika hii jamii yetu ya Wamaasai huwa wanakeketwa wakiwa katika umri wa kuanzia miaka 8 hadi 13 hapo. Na mi ni mwalimu by profession, na nilikuwa nimefunza, nimeajiriwa na TSC nikafunza kwa miaka 18, na katika hiyo miaka 18 niliona vile wasichana wana drop out of school at a very tender age na wanaolewa wakibadilishwa na ng'ombe. Kitu ya kushangaza ni kwamba akishabadilishwa na hizi ng'ombe, wakati kuna kiangazi kama saa hizi ama kuna ugonjwa fulani wa ng'ombe, hizi ng'ombe zinakufa na msichana anabaki hapo akisafa, na zile ng'ombe alibadilishwa nazo ziwe 2, 3, 4 zinakufa. Na ndio nikaanzisha hiyo movement yangu ya kusema don't exchange girls for cow, give them education. Hawa watoto wengi wao huwa wanaletwa kwangu na walimu wenzangu, wengine nawapata through the children's office, na wengine wazazi wao wananiitia sana sana wakina mama, wananiambia msichana wangu anataka kutahirishwa, apeanwe, abadilishwe na ng'ombe. Watoto wanasoma hapa, kuna kuanzia PP1, PP2 mpaka darasa la 8. Kuna walimu wenye tumeajiri hapa wako na watoto wao, so wanasomea hapa, na also the community hapa within the center huwa wanaleta watoto wao hapa. Wasichana wengi wamefaidika tangu tuanzishe hii kituo juu wengine wamemaliza university, wameajiriwa makazi, wengine hata mmoja wao ni mwalimu hapa, na kuna mwingine bado ni nurse ameajiriwa hapo karibu na penye tunaishi hapo, na saa hizi they are paying back juu hata huwa anakuja hapa anapea watoto deworming, walimu wakiwa wagonjwa wanawatibu. Tumewekea wanafunzi wenye wanajiunga hapa wao wakuja mwezi wa Januari juu ndipo mwaka unaanzia, lakini vile kukuwa na tulipata hii mambo ya COVID ilibadilisha huo mpangilio wenye tulikuwa nao. Na zaidi ya hayo nikaonelea hata vijana wanakuwa vulnerable. So in the year 2018 we decided also to bring in boys so that we also rescue them because they are also vulnerable. Kuna changamoto mingi napitia hapa juu watu wengi wanafikiria venye ninafanya ninajifaidi, hawaelewi kwamba ni haki ya msichana nang'eng'ania. Mwanzo mwanzo hawakuwa na kifurahia, lakini siku hizi wanafurahia juu wanaona watoto wao wana benefit from here. Juu hata watoto wengi wenye wanasomea kituo hiki wazazi wao hawalipi karo, tumewatafutia scholarship.